Mama, tafadhali, kabla sijaondoka nilikuwa naomba nikamwone Mama Miriam niweze kumwaga, alafu kisha mambo mengine yaweze kufuata. Mama, pia natumai baada ya kufunga hiyo ndoa utanipa hiyo pesa niweze nikamhudumia Mama Miriam. Natumai hautanii, kwa sababu unajua ni kiasi gani ambavyo mimi ninavyohangaikia matibabu ya Mama Miriam, na ninachotaka ni kwamba Mama Miriam aweze kutoka hospitalini kwa haraka na aweze kuendelea na majukumu yake.
Hivi lini utaelewa yule ni wakufa tu? Ni lini ambayo utaelewa? Unamwona kwamba yule anaweza kupona? Unaona kabisa kwamba yani unaenda kupoteza pesa yako kwa ajili ya Miriam kwa sababu tu amekulea. Hiyo pesa yako labda ungejiwekezea katika vitu vingine, lakini sio kumtibu yule mgonjwa ambaye anakaribia kufa. Unajua ni sawa na kuchezea pesa. Sikiliza nikwambie, nakupa dakika chache uweze kwenda kumuona na urudi hapa ili tuweze kuanza safari. Unajua ni safari ndefu kidogo, kwa hiyo ni lazima tuweze kuwahi mapema kabisa.
Mama, nimekuelewa, lakini hupaswi kusema maneno yote hayo. Hata kama anaumwa, lakini haimaanishi kwamba anaweza kufa. Kufa ni mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua. Mama, tambua kila binadamu atakufa. Kila mtu ana wakati wake. Yawezekana Mama Miriam akawa anaumwa, lakini wazima wakaondoka hata kabla ya yeye kuondoka. Mama, mimi ninachotaka tu ni uweze kunihakikishia kwamba utanipa pesa yangu baada ya kumwoa huyo Ethan. Nakuomba.
Wacha kunifundisha ni nini cha kusema na ni kipi cha kutokusema. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi naona mbali.
Sawa.
Alafu mbona unaongelea mambo ya pesa muda wote?
Ngoja ni
Kwani mimi nilishawahi kukurusha? Nimeshakwambia nenda kaolewe na Ethan. Tena Ethan asije akajua kwamba wewe sio Grace. Anatakiwa ajue kwamba ameoa mtu sahihi katika hii familia. Sasa nenda huko na ukaniaibishe, alafu ajue kwamba ameoa mtu mwingine. Kama hiyo pesa utaipata. Kitu cha kwanza ni kufunga mdomo wako, na hakuna haja ya kuongelea hiyo pesa kila wakati. Unanielewa?
Natumaini mama atanipa pesa yangu yote. Akinipa hiyo pesa, nitahangaika niweze kupata pesa nyingine, niweze kukamilisha matibabu ya Mama Miriam. Najua ni pesa nyingi sana, lakini natumaini nitazifikisha kwa wakati. Mama Miriam, siwezi kukuacha mwenyewe. Najua huamini kama naweza kukamilisha hiyo pesa na kulipia matibabu yote, kwa sababu ni kiasi kikubwa cha pesa. Lakini nataka nikwambie Mama Miriam, kwa jinsi ulivyonilea kwa upendo, kwa jinsi ulivyokaa na mimi kwa upendo, ukanitunza kama mtoto wako, nakwambia nitakamilisha hiyo pesa. Katika mtu mmoja wapo katika hii dunia ambaye nampenda kwa dhati ni pamoja na wewe. Najua ni namna gani unavyojisikia. Mama Miriam, endelea kupigana. Nasafiri kidogo, nitarejea tena baada ya kama wiki moja.
Emily, hakuna haja ya kuweza kujitesa. Niangalie mimi. Nahesabu tu siku zangu za kuweza kuishi. Hizo hela ni nyingi sana. Mimi tayari Mwenyezi Mungu ameniandikia kuweza kufa. Sidhani kama hiyo pesa inaweza ikaniokoa tena. Emily, najua kwamba wewe ni mtoto pekee ambaye umekumbuka thamani yangu na utu wangu. Emily, nataka kwamba uendelee kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu hata kwa maisha haya mwanangu uliokuwepo nayo.
Mama, usiseme hivyo. Kwa nini unasema hivyo? Yaani ni kama unaniaga. Mama, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo napambana. Nipatie moyo, nipe angalau basi hata moyo wa kuweza kuendelea. Mama, nakuhakikishia hupaswi kuongea hayo maneno, yatoe katika mdomo wako na kuahidi pesa nitapata. Najua katika hii dunia nimebaki na wewe peke yako, na sitokuacha uweze kuondoka katika maisha yangu.
Emily, nasema hayo kwa sababu ya namna ambavyo ninavyoona mwanangu. Usinichukulie vibaya. Nakupenda sana. Na hata ikitokea Miriam sipo katika hii dunia, tambua bado nitakuwa na kuangalia huko nilipo. Mwanangu, hujaniambia ni safari gani unayoenda, lakini mimi nikutakie safari njema na Mwenyezi Mungu akutangulie. Huu ni usaliti.
Tena usaliti mkubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukawathamini watu na ukajua wana mapenzi mema na wewe, ukamwona binadamu kama kiumbe chenye thamani na ukawa unampatia thamani yake yote, lakini kumbe vile ulivyowabeba wewe sivyo walivyokubeba wewe. Ethan, unatakiwa uweze kupambana na maisha yako. Nimeambiwa nakwenda kuoa, naenda kuoa mtu nisiyemjua, kisa waliingia katika mikataba na familia hii. Nakubali kuoa, lakini nawaambia baada ya siku chache nitakuwepo huru tena. Ninachotaka kujua ni kwa nini Grace umesema kwamba una ujauzito wangu wakati mimi na wewe tumekutana mara mbili tu na nina uhakika kabisa haukupata ujauzito. Kwa nini lakini? Kwa nini uliniamua kuniharibia kwa Emily? Unajua namna gani ambavyo ninavyompenda Emily.
Ishia hapo hapo tena, usinichefue akili. Unaanza kumtaja Emily hapa? Hilo jina sitaki kulisikia tukiwa tumekaa mimi na wewe. Hiyo ni kama takataka tu. Nikwambie mara ngapi? Mimi na wewe ni wapenzi, na mimba inaingia dakika moja tu. Unataka siku ngapi? Sikiliza nikwambie Justin, mimi sasa hivi ndo mpenzi wako. Huyo unayemwongelea hapo kinyago huyo tayari ameenda kuolewa huku anakoelekea, na nataka mimi na wewe tuende tukahudhurie hiyo harusi ili uweze kuona ni nani ambaye anayemuoa. Unataka kuleta mambo ya upuuzi hapa? Wakati ulipokuwa unalala na mimi ulikuwa unategemea kitu gani?
Unajua nisichokielewa ni nini dhamira yako haswa? Nini dhamira yako Grace? Najua ni kweli unanipenda mimi, lakini unanipenda mimi kuweza kuniharibia mahusiano yangu? Sawa Grace.
Hebu tulia Justin, wacha kujiliza kama mtoto wa kike. Mimi niliyoko hapa pia unaweza kunipenda vile unavyoweza ulivyompenda huyo nyang'au mwingine. Ukanipenda kwa moyo wako wote, na nitakupa penzi moto, tena moto kweli kweli. Kesho ndo mchezo wenyewe. Kwa hiyo nenda kajiandae. Mimi na wewe kesho tunabebana. Kesho kutwa ngoma inaondoka, ili ujue kwamba umebaki na mimi Grace kama mke wako na mpenzi wako.